Tuendelee na somo letu. Leo tuangalie namna gani tunafanya update katika hii program, kuchukua data za user kuingiza kwenye dictionary. Labda kwa mfano nimetengeneza program zinaingiza miji mikuu. Kuna nataka mtu awe na uwezo wa kuingiza mji mkuu ambao anaukumbuka wa nchi fulani. Tutaandika hapa leo, tutaangalia. Na swali hili tulilipata pia, kuna mmoja kati ya sisi alisema baada ya testi, alisema kuna changamoto amezipata. Kwanza akiandika update kamusi.update alikuwa anapata tabu kwenye kutumia hii kodi, na hii kwa sababu ukiandika moja kwa moja nakwambia hii ni read only. Lakini pia ama katika hii kutumia baba tumeifundisha, tumesema andika dot lower. Dot lower maana yake ifanye kodi iwe ni lower case. Njoo leo tuangalie namna gani tunaongeza kitu kwenye dictionary. Nataka niongeze mji mpya hapa, nchi na mji mkuu eneo hili nafanyaje? Kwa mfano hapa itakuwa hivi. Kwanza unatakiwa ujue hii kodi ya dot update inachukua vitu vingapi. Tumesema inachukua vitu viwili, si ndio? Kwa maana kwenye kuiandika kwake unatakiwa uandike pande mbili. Ina maana gani? Ina maana hivi, hata kama unataka kuchukua data kutoka kwa user, hizo data lazima uzichukue mara mbili. Ndio nini? Njoo tuangalie. Nataka nimwambie mtu aongeze mji. Nitamwambia kwa mfano mji sawa sawa input, of course itakuwa ni input, andika jina la nchi. Hii sio mji, huu sio mji, ni nchi ya kawaida, nchi. Kwa maana itakuwa nchi. Alafu hapa chini nitamwambia mji sawa sawa hivyo hivyo input, andika jina la mji. Upo yuko hapa, kachukua vitu viwili. Kisha nitakuja kuandika kamusi.update. Baada ya kuandika nitamwambia kamusi.update, nini cha kufanyika? Aniingizie hizo data. Anaingizaje? Weka mabano yako, andika nchi, weka hizo nukta, kisha andika mji. Umemaliza. Kwa maana yake hapa atachukua sehemu ya nchi ataiweka hapa na sehemu ya mji kama ilivyokuwa hapo, ataweka hapa na hapa. Upo. Njoo tuangalie kodi yetu. Sasa hivi hapa tuna miji mingapi? Tuna Tanzania, Misri na wapi? Na Kenya. Njoo tuangalie miji, acha tuifunge, tuzifunge hizi kodi. Ukibonyeza control na mkwaju itafunga kodi zote ambazo umezifanyaje, umezifunga, umezi select. Tumefanya hivi kwa sababu hii pop inafuta, itafuta neno Kenya, hatutaki tufute kitu, na hii inafuta kamusi lote. Kwa hiyo tunataka tuandike kama tuongeze kitu, kwa tutaki tufute. Upo eh? Nitamwambia nitairun program. Ataniambia andika jina la nchi, labda Palestina. Andika mji mkuu, nitaandika Gaza. Njoo tuangalia kipindi, je, hii Palestina na Gaza zitaongezwa? Enter, atakwambia Tanzania ni mji wake mkuu Dodoma, na Palestina mji wake mkuu ni Gaza. Umeona? Kwa tumeingiza data kutoka kwa user. Njoo tuchukue tufanye kitu kingine ambacho ni itakuwa kama somo kubwa kidogo. Tuweke mfumo wa kuprinti bidhaa kwa mfano. Mimi nitaingiza hapa bidhaa na bei zake, tuprinti kitu kinaitwa receipt. Tunataka tutengeneze menu kama hii, angalia. Kaandika jina la chakula, kaweka nini? Bei zake. Tuitengeneze kwa kupitia Python hapa katika programming. Nitaandika kwa mfano nini? Tuna wali kwa mfano shilingi ngapi? Madam ni namba, of course bei yake itakuwa ni ya kawaida, kwa tutaambia wali sasa labda 1500. Huu ni wali. Upo. Tandika labda ugali. Ugali labda utakuwa shilingi ngapi? Tufanye 1300. Supu labda tufanye 2000 sasa hivi. Sababu ni kwa mtu mwenye uwezo. Kwa na vitu vitatu, vinne, 1 2 3 4. Nataka wakati ana print ananiletea hizi bei. Atatusha chini patikane mpangilio. Kwa nataka aniprintie kwa mfumo huu. Njoo kwanza tuprint hivi vitu. Kwa hapa mimi siongezi kitu, hapa nitamwambia asiniongezee kitu. Futa. Kwa nitaambia hapa labda printf kuna mlo, na hapa itakuwa kuna mlo. Hii tena ni mlo. Kisha hapa kuna bei. Njoo hapa tuandike mlo, hapa tuweke bei. Nadhani hakuna haja ya kuweka si bei yake si nini, hii haina haja. Tufanye hivi. Mlo, kisha tutaweka hapa labda nukta mbili. Hupo tunataka tuprinti mlo na bei. Njoo tuangalie itatokaje. Run. Tutakula kaprinti ugali Ni wali hizo, ugali, kadha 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 kadha. Upo. Njoo tupangilie zaidi, tuweke space hapa. Tutamwambia katika mlo niwekee formatting. Tumesoma formatting, mwambia tuwekee labda nukta 10. Upo. Na kila kwenye 1000 tuwekee koma. Usisahau masomo. Kwa watu ambao wanataka kujiunga na kozi ya Python, jaza fomu huko chini. Njoo tuilane sasa hivi uone tofauti. Run. Utakuta kaprinti wali na kuna space imepigwa. Hii space ambayo tumepiga hapa imesababisha kujipanga hizi data, umeona? Okay, ndio tupangilie vizuri. Huku juu nitamwambia print f print, utakuta imeandikwa menu. Umeona? Okay. Mimi nataka nichukue hizi data. Baada ya hapa nimwambie user aingize data hapa. Baada ya hapa nimwambie user achague msosi anaotaka kwa mfano. Alafu mwisho wa siku nimprintie menu yake ambayo yeye kaichagua. Tunafanyaje? Simple, maana yake hapa itabidi tengeneza loop. Tengeneza loop. Mwambie while true loop ianze. Nini cha kufanyika? If user sawa sawa tega q ndogo, nini afanye? Tumwambie break, a break. User yenyewe inakujaje? Maana yake hapa nitaambia hii user, maana yake ni data ambazo anaingia hapa, anazichukua user. Sasa input chagua mlo kwa mfano, kwa maana atakuwa anachagua mlo kutoka kwenye orodha. Kisha taambia kama hii user imeingia q a break, else itakuwa nini? Itakuwa atuingizie hizi data kwenye, si hatutaki atuingizie kwenye kamusi, nataka tutengeneze orodha mpya hapa. Unaweza kuingiza kwenye kamusi lakini no, atakuchanganya. Mwambie atutengenezee orodha mpya. Kwa hiyo tutengeneza orodha mpya hapa. Tumwambia nitengenezee, nitaita labda menu. Hii itakuwa ni list ya kawaida. Kwa maana ataniingizia hapa list. Pia nitakuwa nichukue na bei, kwa nitaambia na bei zake hapa. Upo, sitaishia hapo, vitu vingine utaongeza mwenyewe. Kwa nitakuja hapa nitaambia kinyume na hivyo, nitaambia menu dot append nini, achukue hiyo data ambayo imeingizwa na user, kwa maana ataingiza kwenye menu. Muda huo huo tunataka tuingizie kwenye bei. Bei ni tumeandika bei yetu, tumeandika bei kwa chini kuna bei pia. Okay, ambie pesa. Pesa na yenyewe dot append, lakini ataipata wapi? Hii ataipata kwenye kamusi dot get nini hiyo iliyokuwepo hapo ambayo ni user. Kwa maana atatuingizia huko. Okay, hapa kashaingiza. Mwisho nataka tufanye nini? Mwisho atuprintie hii nani yetu. Loop si ishaisha. Mwambie atuprintie. Kwa nitamwambia print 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 nini? Mwambia hii ni menu ya user sasa. Atatuprintia, tunataka atuprintie zote tu. Atuprintie zote au hata tuweke loop pia ili aprint kwa mpangilio vile vile. Kwa tutaambia for hapa kuna nini? Tuite order in, ile pale ilikuwa ni menu. Ninja kuprint, anataka tuprintie print, tumwambia print f, hapa nita print hii order mlo ambao unakuja huku, kisha nitaambia bei ni hapa, nitakuja nita print, naweza nikaprinti ile niliyoandika huku kwa sababu imenichukulia order zote, naweza nikaziprinti hapa. Naweza nikamwambia bei ni pesa, naweza nikazichukulia pale, na inawezekana sizichukulia hapa, nikaprinti tu kamusi.order upo. Okay, maana yake itakuwa ni loop. Hii loop inatembea huko, maana hapa atakuwa tuizidishe iende kwa index, kwa sababu sasa hivi hapa inaenda itaprinti vipi? Hapa sasa hivi iko 1, Itakuja hapa itaprint iliyokuwepo. Ili hii itembee, nitakuwa na hii itembeze. Kwa hapa hii itatusumbua, iache sasa hivi. Ima uiwekee pesa i kule. Kifupi itatusumbua, itoe. Hapa sisi tutaambia hivi, hapa sisi tutamwambia tuprintie ile kamusi dot get nini, atuprintie hiyo order. Ndio nini? Kwa sababu hiyo order zinaingiza data ambazo zina, yani data ambazo zipo kwenye kwa user kule. Mfano ukachagua ugali, kwa hapa ataprinti jibu la ugali. Upo eh? Ndio tuprinti hii tuangalie. Nitaifunga chini. Run. Tumeandika milo ya kuchagua mlo, nitaambia labda wali na chai na kata. Utakuta kaandika wali ni wali na bei yake ni 1500. Pia umechagua na chai na bei yake ni 500. Umeona? Kwa hiyo tumefanikisha. Tumetengeneza nini? Tumetengeneza orodha ambayo inatumika kwenye menu mbalimbali. Tunarejea. Kama unahitaji kujifunza Python na hujajua unaanzia wapi, jaza form. Asanteni.